Mbele yake. Mimi nilishawaambia hata walokole na washirika wangu pale kanisani Kyela, nikawaambia sikilizeni, hapa hatuabudu dini, hapa tunaingia kwa Yesu sawasawa, na ukiingia kwa Yesu sawasawa hautaogopa wachawi, hautaogopa nguvu za giza, maana Yesu yupo ndani yako. Jamani, kanisa la Bwana, semeni amina. Tikisa mkono namna hii, sema ninazo nguvu katika jina la Yesu. Sema ninazo nguvu katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Unakuta mlokole kabisa ameokoka, alafu anaweweseka, anakata tamaa ya maisha. Nitaeleza vitu vingi sana wakati tunaendelea na hizi siku 5. Najua kabisa mtaniachia muda mzuri, tutakuwa na muda mzuri wa kusema na Mungu wetu, na ninaamini ya kwamba mpaka hii semina inaisha, Bwana atakuwa amesema na wewe, na Bwana atakuwa ametokea kwenye maisha yako. Na mimi natamani uinuliwe, uondoke kwenye kiwango ulichokuwa nacho, uende kwenye kiwango cha juu zaidi. Kama imani yako ilikuwa chini, imani yako iongezeke kwa jina la Yesu. Imani yako ilikuwa chini, imani yako ipandishe viwango vya juu. Jamani, semeni amina kama nampenda Bwana Yesu. Imani yako ipandishe viwango vya juu, maana Bwana akisimama upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Semeni amina, semeni amina. Ninapotembea huwa naweza nikajidai, halafu nikasema ninaye Bwana Yesu anayeweza kunishindia. Haijalishi napitia shida, haijalishi napitia mateso. Alafu unajua mtu aliyeokoka yeye huwa anaridhika na chochote. Jamani, kanisa la Bwana, haleluya. Huwa anaridhika na chochote. Maana hata kama nyumbani kwake hana kitu, maisha yake ni magumu, maadamu anaye Yesu, utashangaa anapotembea kama ni mwanaume ameweka na mikono mfukoni, sema huyu jamaa simo, kumbe hasimo, ila Yesu yupo ndani yake. Jamani, kanisa la Bwana, semeni amina. Na Kristo ukiona yeye Kristo anafadhaika kwa sababu ya mambo yanayomkuta, anasema ya kwamba mimi nimefadhaika kwa sababu sina maisha mazuri. Sikiliza nikwambie, labda Yesu kama hayupo ndani sawasawa, lakini Yesu akiwepo ndani yako akaingia sawasawa, haijalishi kuna dhoruba, unasema Yesu ni Bwana. Haijalishi kuna majaribu, unasema Yesu ni Bwana. Haijalishi umekosa chakula, unasema Yesu ni Bwana. Haijalishi umekosa mavazi, unasema Yesu ni Bwana. Hebu wanaosema Yesu ni Bwana, nisikie vigelegele kwa Bwana. Jamani, haleluya! Haijalishi mambo yameyumba, unasema Yesu ni Bwana. Hakuna kutikisika, hakuna kuyumbayumba. Tunaye Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Jamani, semeni amina. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Hebu tusome kitabu kile cha Mathayo, kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Mathayo. Usiwe na wasiwasi, utaenda nyumbani kwako kwa muda mwafaka kabisa. Enda vizuri kabisa na muda. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 18 hadi wa 19. Asante mama. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. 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 Jamani, kanisa la Bwana, haleluya.